Habari ndugu zangu wapendwa wote popote pale mlipo, natumaini mpo buheri wa afya. Kwa mara nyingine tena tukiangalia namna ambavyo mfumo wa SARPS O level unavyofanya kazi katika sehemu ya upimaji wa ufaulu wa wanafunzi. Kwanza kabisa ni wapi ambapo unapata huu upimaji? Ukiwa home, wapi unatakiwa uende? Unatakiwa uende kwenye sehemu iliyoandikwa processing results. Ukienda katika processing results utakutana na link tatu. Link ya kwanza grading and value, link ya pili complete report, link ya tatu result analysis. Basi ukiingia hapa katika result analysis utakutana na hii sehemu ambayo unaweza ukafanya upimaji. Naam. Leo nitazungumzia upimaji wa namna nyingine. Tukiendelea na somo hili la upimaji leo tukiangalia na upimaji wa namna nyingine ambao ni upimaji wa kutumia division. Upimaji wa ufaulu kwa kutumia division. Kabla hatujaangalia huo upimaji wa kutumia division, hapa kwenye upimaji wa sehemu ya kwanza ambao unakutana haya maswali mawili. Swali la kwanza unateua au unapima ufaulu kwa kutumia wastani au average, imeandikwa yes. Inamaanisha hapa saizi upimaji uliokuwepo ni wa kutumia wastani, na kama ulivyoandikwa hapa ufaulu umeandikwa wastani wa ufaulu hapa ni 30. Hivyo mfumo hapa sasa hivi ulipo umepima kwa kuzingatia upimaji, kwa kuzingatia ufaulu wa wastani ambao ni wastani wa 30. Kwa maana hata ukienda kuangalia, ukienda katika printing result, ukienda katika best performed students na poor performed students, utakuta best performed students wapo 40 kama inavyoonyesha hapa. Kwa maana hawa ni wale ambao wamepata wastani kuanzia 30 na kuendelea. Na hata wale ambao ni poor performed students, kwa maana wanafunzi ambao hawajafikia wastani wa 30 inaonyesha ni 5. Kumbuka hapa tumepima kwa kutumia wastani na ni wastani wa 30. Sasa tukaangalie ikiwa mimi nahitaji nifanye upimaji wa wanafunzi katika ufaulu wao kwa kutumia division, natakiwa nifanye nini? Nikienda katika processing result, nikienda katika result analysis, nikifika hapa natakiwa nikatae kupima kwa kutumia wastani, nikatae, niandike no au nichague no kutoka katika drop down list. Na nirudie tena, hizi drop down list zitajitokeza kwa yule ambaye anatumia Office kuanzia 2010 na kuendelea. Lakini yule anatumia chini, ile version ambayo ni ya chini, kwa mfano 2007, anatakiwa aandike, hata ipate hii drop down list. Okay. Hapa inatakiwa nichague no, kwa maana sihitaji nitumie upimaji huu wa kutumia wastani. Andika no. Automatically ile swali la pili ambao unateua au unapima ufaulu kwa kutumia namna nyingine ambayo ni madaraja au division itaandika ni yes. Kwa maana hapa hii sehemu ya wastani haitumiki tena. Kwa maana hata ukirudi ili kuangalia, ukirudi kwenye printing result, ukienda kuangalia best performed student ambayo ilikuwa ni 40, ukiangalia hapa inaonekana ni 44. Kwa maana haujaangalia wastani tena, tayari taarifa zimeshabadilika. Hata ukiangalia poor performed students inaonekana ni 0 huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujatumia upimaji, hujaangalia wastani. Naam. Tukaangalie sasa nifanye nini ili nipime kwa kutumia hiyo division. Nakuja katika sehemu hii ambayo ni ya njano, imeandikwa upimaji au uteuzi wa namna ya pili. Pia hapa pana maswali mawili. Swali la kwanza imesema unapima ufaulu kwa kutumia madaraja, ima ukubali yes au ukatae no. Ukikubali yes, kwa maana upimaji utafanyika kwa kutumia madaraja, ambayo leo si somo la leo. Upimaji, swali la pili, unapima ufaulu kwa kutumia division, kwa maana kule ukikubali no, ukikataa no, automatically swali la pili itakuja kuwa ni yes, kwa maana unapima kwa kutumia division. Hivyo basi, ikiwa unataka kupima kwa kutumia division, kwenye swali lile ile sehemu ya kupima kwa kutumia madaraja inatakiwa ukatae, uandike no au uchague no kutoka katika drop down list.
inavyoonyesha hapa. Hivyo basi upimaji wa kutumia division itakuwa ni yes. Basi sehemu ambayo itakuwa inatumika ni ile sehemu ya division, ambayo kuna sehemu hapa imeandikwa aina ya kigezo, kigezo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Mbele kuna vigezo vya kupima mchujo au kupima huo ufaulu kutumia division. Imeandikwa division 1, division 2, division 3, division 4. Mbele huku kuna sehemu chagua. Sasa basi, ikiwa nataka nipime, okay, nataka niangalie waliopata division 1 ndio na wahesabu kwamba wao wamefaulu. Basi ile sehemu ya division 1 nitachagua yes au nitaandika yes. Alafu sehemu zilizobaki zote zitakuwa utazifuta zikawa ni wazi, au ukaandika no, ukaandika au ukachagua no. Option moja kati ya hizo mbili unaweza ukazitumia, ima ufute au uandike no zile sehemu zote zilizobakia. Ni maana yake katika division 2 iwe no, katika division 3 iwe no, katika division 4 iwe no. Hivyo basi wanafunzi wote waliopata wastani, waliopata division 1 wao watahesabika wamefaulu, watakuwa wapo juu ya ufaulu. Na wale ambao wampata kuanzia division 2 mpaka 0 wao wote watahesabika wapo chini ya ufaulu. Hivyo basi ukija kuangalia kwenye matokeo sasa, kwenye hizi orodha mbili, orodha hii ya best performed students, kuangalia wale ambao wapo juu ya ufaulu inaonekana wapo 13, kwa maana hawa ndio waliopata division 1, na wale wote ambao hawajapata division 1 wataonekana wapo katika orodha ya poor performed students. Orodha ya pili hapa, poor performed students ni wale wote waliopata division 2 mpaka division 0 kama ambavyo inaonekana hapa. Ikiwa nahitaji niongeze wale waliopata division 2, basi nitarejea tena katika upimaji result analysis, nitaongeza pale kwenye division 2 nitaandika yes. Yani hapa nimeongeza sifa ya pili kwamba hata wale walipata, manake waliokuwa juu ya ufaulu ni wale waliopata at least division 2, kwa maana division 1, division 2 wote watahesabika kwamba wamefaulu. Hivyo hata kama ukiangalia sasa kwenye orodha ya best performed students itakuwa orodha imeongezeka sasa ni 23. Maana yake umeongezeka wale ambao wamepata division 2. Kwa mfano huyu mwanafunzi namba 7 amepata division 2 kama inavyojionyesha pale. Lakini hata ukiangalia katika orodha ya poor performed students pia imepungua, kwa maana wametolewa wale ambao ni division 2 wamepelekwa katika orodha ya wanafunzi waliofanya vizuri. Vivyo hivyo hata kama unataka kuongeza sifa, kuongeza division 3, division 3, kuongeza division 4, ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Huu ni upimaji wa ufaulu kwa kutumia kigezo cha division. Naam, nikifikia hapo naomba niwashukuru kwa kunisikiliza, na kwa wale ambao wanahitaji kupata mifumo yetu ya SARPS, mifumo ya kuchakata matokeo kwa shule za msingi, kwa O level, kwa advance, basi wanaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu nambari 0712824390 au simu nambari 0625864256, au wanaweza kutembelea blog zetu ambazo ni www.ngondophysics.blogspot.com au www.haqqiy.blogspot.com kwa maelezo zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.